Baada ya kusema haya maneno sasa ndio unaanza kusoma dua. Wanasema ahlul ilmi, baadhi wanaochuoni wa madhhabi ya Shafi'ia wenyewe wanaona ya kwamba dua hii itafaa kuishia hapa, kisha mtu akaanza kusoma suratul Fatiha. Na ndio maana katika vitabu vya Kishafi'i dua hii imeishia hapa, wanaona kwamba inajuzu, lakini sawa sawa ni kuendelea mbele, kwa sababu hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Baada ya kusema haya maneno nasema Allahumma, ewe Allah, antal maliku, wewe ni mfalme. Almaliku, wewe ni mfalme. La ilaha, hakuna muabudiwa wa haki illa anta, isipokuwa wewe. La ilaha, hakuna muabudiwa wa haki illa anta, isipokuwa wewe. Anta rabbi, wewe ni Mola wangu mlezi. Anta rabbi, wewe ni Mola wangu mlezi. Mubtada na khabari hapo eh? Anta rabbi, wewe ni Mola wangu mlezi. Wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Wanasema hapa kuna kudhihirisha udhalili, na jambo ambalo linapendeza katika dua. Unapoomba dua unatakiwa udhihirishe kwamba wewe ni kitu dhalili katika ile dua yako unaiomba. Kwa hiyo anta rabbi, wewe ni Mola wangu mlezi. Wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu. Kwa maana unafanya madhambi wewe unafanya madhambi. Kwa hiyo yale madhambi unayoyafanya unaiangamiza nafsi yako. Sasa unakiri wewe kwa Allah ya kwamba wewe unaidhulumu nafsi yako. Dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu. Wa'taraftu bidhambi, na nimekiri madhambi yangu. Wa'taraftu bidhambi, na nimekiri madhambi yangu. Faghfir li, basi nisamehe mimi. Faghfir li, basi nisamehe mimi. Dhunubi jami'an, madhambi yangu yote nisamehe. Faghfir li, basi nisamehe mimi. Dhunubi jami'a, madhambi yangu yote. Innahu, hakika mambo yalivyo. Innahu, hakika mambo yalivyo. La yaghfiru dhunuba, hakuna wa kusamehe madhambi. La yaghfiru dhunuba, hakuna wa kusamehe madhambi illa anta, isipokuwa wewe. Hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah. Na tunakariri kama tulivyozungumza jana, ukifanya dhambi utakofanya nini? Fanya tauba. Hata kama lile dhambi umetiania utalifanya tena na kesho, wewe tubia tu. Sawa? Unatubu alafu kesho nitafanya tena. Wewe tubu, sababu hujui kesho utafika. Na Allah anakubali tauba yako. Ukifa kabla kesho haijafika, lile dhambi ambalo ulilifanya umeshatubu tayari. Ukifanya tena kesho, tubu kwa Mola wako, wala usiache kufanya tauba. Tubini kwa Mola wenu. Ibilisi sasa ana tabia kukatisha wewe tamaa. Ibilisi anakufuata katika nafsi yako. Sasa wewe ulifanya dhambi jana, leo unatubu, alafu kesho utafanya tena, alafu utatubu. Sikumchezea Allah, kumchezea sheria Allah kweli. Tafadhali ufanye tu madhambi, utatubu baadaye uzeeni huko. Ibilisi huyo, Ibilisi. Na ndio maana sasa kuna watu wenyewe sasa wanaona kwa kutubu, sasa mimi nitatubu mtu mwenyewe, mimi mlevi, mimi labda mvuta bangi. Wewe tubu, wewe tubu tu, kwa sababu ukifanya tauba umesafisha lile dhambi ambalo umelifanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ukikithirisha kufanya tauba, miongoni mwa vitu ambavyo unavipata unaanza kuona haya kumwasi Mola wako. Yaani moja kwa moja katika moyo wako, miongoni mwa athari ya tauba ni kuanza kuona haya kumwasi nani? Mola wako. Lakini usipofanya tauba, ile haya ya kumwasi Mola wako haipo.
Kwa hiyo wafanya madhambi tu, wafanya madhambi tu, wafanya madhambi mpaka inafikia hatua yale madhambi unayazoea, unaona kawaida tu. Kwa hiyo watu wafanye tauba kwa Allah. Allah anasamehe madhambi yote yote, Allah anasamehe. Innahu, hakika mambo yalivyo, la yaghfiru dhunuba, hakuna mwenye kusamehe madhambi, hakuna kusamehe madhambi illa anta, isipokuwa wewe. Wahdini, na niongoze mimi, li ahsani al-akhlaqi, kwenye tabia zilizo nzuri. Wahdini, na niongoze mimi, li ahsani al-akhlaqi, kwenye tabia zilizo nzuri. La yahdi li ahsaniha, hakuna wa kuongoza kwenye tabia zilizo nzuri. La yahdi li ahsaniha, hakuna wa kuongoza kwenye tabia zilizo nzuri illa anta, isipokuwa wewe. Na hii ni katika dalili ya kwamba sisi tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila tunalolitaka tufanikiwe katika maisha yetu, tumuombe Allah. Katika vitu ambavyo watu wengi hawavifanyi, hawamuombi Allah. Watu hawaombi, wanapambana, ndio? Wewe mwanafunzi wa chuo ulishawahi kumwomba Allah akujalie ufaulu katika masomo yako? Au unadhania kwamba hiyo akili uliyokuwa nayo ni ujanja wako wewe, kwamba una akili sana? Miongoni mwa faida za kumwomba Allah ni kuondoa kibri na dharau katika moyo, kwa sababu ukikithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila analokupa Allah na kila ambalo wewe uko nalo, moyo wako unakiri ya kwamba Allah ndio kanipa. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unakwenda kazini, muombe Allah, muombe Allah akujalie uende kazini salama, sawa, urudi salama, ufanye kazi za watu kwa uadilifu bila ya dhulma wala upendeleo. Madhara ya kutokumwomba Allah ni kule kujiona ya kwamba wewe ni mjanja, umepata kwa ujanja wako. Kuna baadhi ya watu ima kwa pesa walizopewa au kwa ukubwa waliokuwa nao wa vyeo au kwa akili aliyokuwa nao darasani, anajiona yeye ni mjanja sana. Alafu nyinyi ambao ni wazito mnaitwa wazembe. Ndio maana wanakuambia pambana, si ndio? Pambana, pambana. Pambana nini wewe? Weka sababu tu. Kwa sababu kuna watu wamepambana hafa hawajapata senti tano. Hawana chochote. Mambo yote ya kidunia Allah ndo anatoa, anampa anayemtaka wakati anaotaka, wala katika mambo ya kidunia hayafungamani na ucha Mungu wala Uislamu wala wema. Ni Allah tu mwenyewe kama kukupa basi. Mambo yote ya kidunia uliokuwa nayo wewe, akili ulionayo, mke uliye naye kama wewe una mke, watoto, Allah kama kukupa tu. Au kuna mmoja wenu katika waliozaa kapambana ndo kapata watoto wengi, ndio mtu labda Allah kamtahini mtihani wa kupata watoto, anaambiwa pambana shehe. Sasa utapambana vipi? Mimi sishaoa tayari, mimi nimeshaoa, nafanya tendo la ndoa na mke wangu, nipambane nini tena baada ya hapo? Pambana upate watoto? Hamna. Mambo ya kidunia unaweka sababu tu. Umeshaoa, unafanya tendo la ndoa, watoto wataleta Allah mwenyewe. Ushaelewa? Biashara, pambana, pambana. Ndio unaamka saa 10 ya usiku, sawa, unakwenda kutafuta biashara, kuswali hauswali. Ni mtu ambaye anakwenda kuswali unamuona mzembe, sio unaona swali, wewe unaswali unaacha wateja dukani. Shauri zako utakufa maskini wewe. Yaani kuna watu wanaona kama vile kufa maskini ni dhambi. Yaani ukifa maskini dhambi. Na hata nyinyi pia kwenye kusoma kwenu, si ndio? Wazazi wenu, soma, soma. Sasa kwani nisiposoma ndio inakuwaje? Mbona kuna wengine wengi tu hawajasoma na wanaendelea kuishi. Sasa haya mambo ya kidunia yote haya ni Allah mwenyewe tu anaamua kukupa, na Allah akiamua kukufungia mzee, utatafuta upate. Na Allah akiamua kukufungulia anakufungulia kwa njia nyepesi. Na ndio maana riziki Yako riziki yako inakuja tu bila kutumia nguvu. Weka asbabu, tawakkal kwa Allah, na tumuombe sana Allah. Muombeni sana Allah, nyinyi wanafunzi, muombeni sana Allah. Kuna watu hapa ninajua ya kwamba ana wiki hajawahi kunyanyua mikono yake kumwomba Allah. Wapo wiki nzima hajawahi kunyanyua mikono yake juu kumwomba Allah, jambo lolote hajawahi. Ukitaka pesa unamwomba nani? Unakwenda kutafuta au unaomba kwanza? Allah muombe, kila kitu atakupa. Unataka mke, muombe yeye atakupa. Unataka watoto, muombe yeye atakupa. Unataka usafiri, gari, pikipiki, muombe atakupa. Unataka nyumba, muombe atakupa. Unataka simu, si ndio? Muombe atakupa. Wewe muombe tu. Jiwekee nidhamu ya kumwomba Allah mara kwa mara. Dada zetu huko wanatafuta waume, si ndio? Muombe Allah atakupa mume. Unasumbuliwa na uzazi, muombe Allah atakupa uzazi. Allah katika sifa kubwa aliyokuwa nayo sio mchoyo, na akikupa hakutangazi kwa watu, tofauti na sisi binadamu, si ndio? Atakupa alafu baadaye anakuambia unaona ile gari ile nilimpa mimi ile, si ndio? Kwa hiyo jamani, muombeni sana Allah. Na hapa tunafundishwa mpaka tabia nzuri, tunaambiwa tumuombe nani? Allah. Wahdini, na niongoze mimi li ahsani al-akhlaqi, kwenye tabia zilizo nzuri. La yahdi, hakuna mwenye kuongoza li ahsaniha, kwenye tabia zilizo nzuri, illa anta, isipokuwa wewe. Wasrif anni, na niondolee mimi sayyi'aha, tabia mbaya, niondolee mimi tabia mbaya. Wasrif anni, na niondolee mimi sayyi'aha, tabia mbaya. Na tabia mbaya zote ni maasiya, yani maasiya yote ni tabia mbaya: zina, pombe, kamari, riba, uongo, utapeli, madhambi yote ni tabia mbaya. La yasrifu anni, hakuna wa kuondoa kwangu mimi sayyi'aha, tabia mbaya, illa anta, isipokuwa wewe. La yasrifu anni, hakuna wa kuondoa kwangu mimi sayyi'aha, tabia mbaya, illa anta, isipokuwa wewe. Labbaika, nimekuitikia kwenye taa yako, mara baada ya mara nimekuitikia, ndio maana yake. Labbaika, nimekuitikia kwenye taa yako, mara baada ya mara nimekuitikia. Labbaika, nimekuitikia kwenye taa yako, mara baada ya mara nimekuitikia. Wasaadaika, na kimbilio, na nimekimbilia kwako mara baada ya mara nimekimbilia, na nimekimbilia kwako mara baada ya mara nimekimbilia. Kwa maana umekimbia kwa Allah, umemkimbilia Allah, sa'yu yako ni kwa nani? Ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tafsiri nyingine, wasaadaika, kwa maana utukufu ni wa kwako. Labbaika, nimekuitikia kwenye taa yako mara baada ya mara nimekuitikia. Wasaadaika, na utukufu ni wa kwako. Wal khairu kulluhu, na khairi zote. Wal khairu kulluhu, na khairi zote, fi yadaika, zipo kwako. Wal khairu kulluhu, na khairi zote, fi yadaika, zipo kwako. Washarru, na shari, laysa ilaika, haitoki kwako. Washarru, na shari, laysa ilaika, haitoki kwako. Washarru, na shari, laysa ilaika, haitoki kwako. Hapa nitafafanua kidogo. Shari maana yake nini? Shari inakusudiwa hapa ni yale matatizo ambayo yanawakuta binadamu, yale matatizo ambayo yanawakuta waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ya kheri na kuna Ya shari, si ndio? Kwa nisba yako wewe mwanadamu ile ni shari, ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukuletea wewe lile jambo, hiyo sio shari, hiyo ni kheri. Mfano, kupoteza pesa ni kheri au ni shari? Ha? Ni shari, ni shari. Yaani wewe una kijela chako, umeamka asubuhi, ushapanga bajeti yako, wafika zako mjini kununua vitu, ingiza mfukoni, hela hakuna. Utasema alhamdulillah? Utasikitika sana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lazima uanze kutafakari hii pesa imeangukia wapi. Lile tukio la Allah kuipoteza ile pesa yako, kuiondoa katika miliki yako, akaiweka sehemu nyingine, lile tukio lile ni la kheri kwa nisba ya nani? Ya Allah. Sasa matukio kama haya yakijitokeza, sisi tunaambiwa kuwa na subra, sio kushukuru. Kuwa na subra, kushukuru katika neema. Matatizo unafanya nini? Unakuwa na subra. Ukishakuwa na subra, sasa subra maana yake nini? Subra maana yake ni kuumia na kuto kutoa malalamiko. Sio baada ya hapo sasa ndio kila unayekutana naye, sema na leo siku mbaya sana kwangu, yaani nimeamka na shilingi 10,000 tu, hii 10,000 ndio nimekuja kuemea sokoni, nafika huku imepotea bwana, na mkosi kweli. Basi kila mpaka ikifika jioni watu 20 waishajua kama poteza shilingi 10,000. Hii sio subra. Subra, umeingiza mkono mfukoni, umeangalia 10,000 haipo, qadara Allah wa ma shaa faal, unarudi zako nyumbani, maisha yanaendelea, hutokufa wala hutoumwa. Tumeelewana? Mfano mwingine, nyumba yako imeungua, uko kazini, unapigiwa simu na nyumba imeungua, nyumba inawaka moto huku, utasema alhamdulillah? La, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qadara Allah wa ma sha'a fa'ala. Sasa waiteni faya bana, hawaji, basi majirani hapo watasaidia, watoka zako kazini, waomba ruhusa waenda nyumbani. Kile ambacho utakachokitoa katika nyumba ndo kadari yako, sawa. Kile ambacho kimekwenda, basi subra, qadara Allah wa ma sha'a fa'ala. Utaumia ndani ya nafsi yako, utalia, utajisikia vibaya. Lile jambo la Allah kuitia moto ile nyumba ni kheri, ni kheri, lakini kwa nisba yako wewe ni nini? Ni shari. Sasa wa sharru laysa ilayka, shari haitoki kwako, kwa maana ya kwamba Allah hana matendo ya shari. Allah matendo yake yote ni ya kheri, na ukisubiri utapata neema. Na ndio maana kuna baadhi ya neema wewe ili uzipate lazima upate matatizo kwanza, si ndio? Huenda Allah anataka wewe upate nyumba nyingine mpya tena ya gorofa. Sasa ili upate nyumba ya gorofa lazima hii nyumba uliyokuwa nayo ya chini iwake moto kwanza. Kwa wanaitia moto ile nyumba ya chini, watu wanakuja pale kukuliwaza, sawa, pole. Sasa bana, uko umepata mtihani, mimi na gorofa langu pale mjini pale, nenda kakai pale mpaka ambapo utapata nyumba yako, miaka 10, 20, 30, kana familia yako hapo, wala usitaabiki, nitakulipia mimi maji na umeme. Unasema alhamdulillah, si ndio? Matatizo yote yanapokuja, basi kuna kitu Allah amekiandaa kukupa. Hiyo lazima uamini hivyo, na mimi ninaamini hivyo. Yaani jambo lolote baya, shari ambayo wewe unaiona ni shari, likikukuta ujue kuna faraja inakuja baadaye. Hiyo faraja hiyo itakuwa ni nzuri kiasi ambacho ungetamani ile nyumba iwake moto mara mbili, si ndio? Ili upate gorofa nyingine. Na hivyo hivyo katika upande wa watoto, ushaelewa, mke wako anakusumbua, si ndio? Achana naye, achana naye, si wako wengi, achana naye. Sio mwanamke anakusumbua, unakosa usingizi, unakosa kusoma, unakosa hivi, na hali ya kwamba mmejua na ukubwani tu. Ile ni dunia ile, sawa.
Allah atakuondolea yule mwanamke, atakupa mwanamke mwingine. Wako wengi. Almuhimu ya kwamba mali, watoto, mashamba, wanawake na vitu vingine vyote, Allah atakuletea mtihani kuwa na subra, atakupatia vitu vingine baadaye. Kwa hiyo washarru laysa ilayka, na shari haitoki kwako. Ana bika, mimi, ana bika, mimi ni mwenye kusimama kwako. Ana bika, mimi ni mwenye kusimama kwako. Wa ilaika, na ni mwenye kurejea kwako. Ana bika, mimi ni mwenye kusimama kwako. Wa ilaika, na ni mwenye kurejea kwako. Tabarakta, umekuwa na baraka. Wa taalaita, na umetukuka. Tabarakta, umekuwa na baraka. Wa taalaita, na umetukuka. Astaghfiruka, ninakuomba msamaha. Wa atubu ilaika, na ninatubia kwako. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Imamu Muslim.